DW Maoni.
Mahakama ya Juu ya Kenya imeanza kusikiliza wiki hii shauri la naibu wa rais Rigathi Gachagua kupinga uamuzi wa baraza la Seneti kumwondoa katika nafasi yake katika sakata la kisiasa ambalo limeitumbukiza Kenya kwenye mtihani na kuvuruga mwenendo wa siasa za nchi hiyo ya Afrika Mashariki. Kikao cha kwanza cha kusikilizwa kwa shauri hilo kiligubikwa na mawakili wa Gachagua na wale wa rais William Ruto kuhoji kwa sababu tofauti tofauti mamlaka na uwezo wa mahakama hiyo kuisikiliza kesi hiyo. Mchakato wa kuondolewa kwa Gachagua madarakani umeibua maswali mengi ya kikatiba, ndivyo ilivyopitisha mahakama ya juu Ijumaa iliyopita, mahakama ambayo ilimzuia waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki ambaye aliteuliwa kuwa naibu wa rais kuapishwa na kutoa nafasi ya Gachagua. Naibu wa rais Rigathi Gachagua anaendelea kubaki katika nafasi yake kwa mujibu wa katiba. Je, sakata hili linaathiri vipi mwenendo mzima wa siasa za Kenya na maisha ya Wakenya? Katika meza ya duara leo tunaye Daktari Luchetu Likaka, mchambuzi wa siasa akiwa huko Nairobi, Kenya. Huko Shinyanga, Tanzania, tunaye Tumaini Munale, mchambuzi wa siasa. Huko Kampala, Uganda, tunaye mwandishi habari mkongwe na mchambuzi wa siasa Omar Mutasa, na huko mjini New York nchini Marekani tumebahatika kuwa naye Profesa David Monda. Yeye ni Mkenya anaishi ughaibuni na vilevile ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Mwenyekiti hapa Bonn ni mimi Josephat Charo. Nam, tuanze moja kwa moja nawe Daktari Likaka, hebu tueleze kile ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa daktari.
Asante mwenyekiti, nasema kwamba mchakato mzima umeelekea kwenye mahakama kuu, na ndio hivyo wale mawakili wa serikali walikuwa wamepinga ama wanajaribu kusukuma kwamba ile conservatory order iweze kuondolewa, na ndio hivyo wale mahakimu wameshapeana mwelekeo kwamba wao wako na uwezo wa kusikiza hiyo kesi vile ilivyokuwa imedhaniwa kwamba wanasukuma wale mawakili wa rais kwamba ielekee kwenye mahakama ya upeo, na tena wakakusema kwamba wao wako na uwezo wa kuisikiza, na basi mchakato mzima unaendelea, pande zote zikiwa zimewasilisha pinzani zao ama kuweza kujieleza. Na taswira ambayo tunapata ni kwamba kuna wasiwasi kwamba serikali iliharakisha haya maswala, na maswala ya kikatiba ambayo yanaibuka ni kwamba vipi tukifanya hivi itakuwa mfano mbaya kwamba nyakati zijazo tusipozingatia katiba basi kutakuwa na shida upande wa kuweza kumng'atua rais ama naibu wake kwa njia rahisi. Na ndio hivyo tunatazamia kwamba mahakama itatupatia mwelekeo dhabiti na kuhakikisha kwamba wasiwasi iliyopo upande wa kisiasa unaondolewa.
Ipi tathmini yako daktari kuhusiana na hali ya kisiasa mpaka hivi sasa?
Hali ya kisiasa imebadilika mno, maana wale ambao walikuwa wafuasi wa rais, hasa kanisa ambalo rais ametumia, makanisa mengi yamejitokeza kupinga maswala haya, hasa swala ya kumuondoa naibu wa rais. Tunaona kwamba wanasiasa ambao ni wandani wa rais, hasa wale kutoka Mlima Kenya, wameanza kujitokeza na kuomba msamaha kwa wananchi kwamba walisukumwa, na ndio hivyo niliposema kwamba huenda kwamba haya ni mwanzo wa mwisho wa serikali ya Kenya Kwanza, ingawaje ndiyo masuala ibuka yamejitokeza. Kwanza swala la rasilimali ama ile la hisa kwenye serikali limeelekeza mchakato mzima wa kung'atua naibu wa rais. Kwa siasa zitabadilika mno, na tunatarajia kwamba kwa sasa hivi tumeweka katika hali ya wasiwasi kisiasa, hatuko na utulivu upande wa uchumi, masuala ni mengi, na tunaona kwamba hata kuna swala lingine limejitokeza ambayo limeletwa kwamba kuna mswada kuweza kubadili muda wa wale wahudumu wa serikali hawa, tukisema rais, naibu wake, magavana na MCA, kwamba waongeze muda kutoka miaka 5 hadi miaka 7. Na masuala haya basi yanaendelea kwamba wananchi wanaendelea kuchangia mswada huu, na wasiwasi iko kubwa kwamba serikali inatupeleka mbio sana kuliko kawaida.
Profesa David Monda hapo New York, una wasiwasi kuhusu yale ambayo yanaendelea nchini mwako Kenya kuhusiana na swala hili la Gachagua na hoja nyingine muhimu ambayo inakwenda chini kwa chini, watu kuulizwa maoni yao kuhusu kurefusha muhula wa rais kutoka miaka 5 hadi miaka 7, jambo ambalo linaonekana halipati nafasi sana kuangaziwa kwa sababu inayoangaziwa sasa hivi ni kesi ya Gachagua.
Mimi kwa maoni yangu sina hofu yoyote. Mimi naona Kama kawaida, hizi ni sokomoko za kisiasa kule Kenya. Kila kukicha siasa za Kenya huwa zinazua balaa, zinatoa vitendawili vingi, na nasema hivyo kwa sababu sio tu maswali mengi ya kikatiba yaliyojitokeza kupitia jopo hiyo ya kumwondoa naibu rais, lakini pia vile umeangazia mswada wa kujaribu kubadilisha katiba kumwongezea rais muda na pia wabunge, hoja ambayo sidhani ina uzito au utafuatiliwa au kuungwa mkono na umma kwa ujumla na wajumbe wengi. Lakini pia tusahau ya kwamba wale maafisa wale wafanyikazi walio kwenye ofisi ya naibu rais wameambiwa wasirudi kazini kwa muda, na hilo jambo tena linapingwa na ni mswada ambao umewasilishwa bungeni. Kuondolewa kwa walinzi wa naibu rais tena jambo jingine ambalo linazua balaa, linazua tumbo joto. Hilo ni suala ambalo tena kisiasa linazua balaa, kwa sababu naibu rais tena anasema ya kwamba maisha yake yapo hatarini. Kwa hivyo hizi ni sokomoko za kisiasa, lakini sidhani serikali ilikuwa imenuia ya kwamba kutakuwa na pingamizi kali kama hizi. Lakini mawakili wa naibu rais nao wanajaribu kutumia mkondo wa kisheria kuhakikisha kwamba haki za naibu rais zinafuatiliwa, lakini pia wanazua au wanatoa hoja hizi zote na maswali haya yote ya kikatiba kuweza kushawishi umma kwenye koti ya maoni ya umma ya kwamba kweli naibu rais ametendewa vyema au ametendewa ndivyo sivyo.
Tumaini Munale hapo Shinyanga, umemsikia hapo profesa. Bila shaka unaifuatilia sana kwa karibu kesi hii ya Gachagua na yale ambayo yanaendelea nchini Kenya. Kwa yale ambayo ameyazungumza profesa na hata mchangiaji wa kwanza Daktari Likaka, naomba nipate maoni yako kuhusiana na hapa ambapo tumefikia hivi sasa.
Kwanza nishukuru sana Bwana Josephat Charo kwa kunialika kwenye kipindi hiki. Mimi nachokiona hapa ni ule ule mwendelezo wa serikali ya Rais Ruto kuwa kwenye mizozo mingi ya kisheria na kisiasa ambayo kila siku inazidi kuongezeka, na sasa hatujui hatima yake ni nini. Lakini ukiangalia swala hili lina utata wake upo mwingi, utata wa kisheria, utata wa kikatiba. Mawakili wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua wamekataa wale majaji watatu walioteuliwa kwa ajili ya kuongoza kesi hii. Lakini pia kwa upande mwingine wa serikali, upande wa Rais Ruto naye pia utaona wakili wake naye pia ameonekana pia akipinga kwamba mahakama hii sio sahihi kuamua kesi kama hiyo, kwamba kesi kama hiyo inatakiwa ipelekwe mahakama ya juu. Kwa hiyo yote haya ni migongano ya kisheria na migongano ya kikatiba kutaka kutafuta solution ya tatizo ambalo tayari limeshajitokeza, ambalo Bwana Rigathi Gachagua inavyoonekana bado anapigania haki yake, lakini msingi yuko sahihi, kwa sababu yeye kama raia wa Kenya, kama walivyokuwa raia wengine, ana haki ya kusikilizwa. Ilitokea kipindi kile bunge la Seneti linafanya maamuzi, yeye akiwa ni mgonjwa hakupewa nafasi ya kuweza kusikilizwa. Ni kitu ambacho pia ni makosa yalifanyika pale, na kwa hiyo anajaribu kutafuta nafasi yake mahakamani, basi waweze kumsikiliza, na hata kama itakuja kutolewa maamuzi, basi ionekane kwamba alisikilizwa na kwamba haki ilitendeka ya sehemu zote mbili. Kwa hiyo ninachokiona mimi hapa ni bado kuna huu migongano ambao mimi ninachokiona pengine Kenya inajaribu sasa kutengeneza namna mifumo fulani yake ya namna ambavyo wanaweza wakaja wakaboresha pengine katiba iliyopo, baadhi ya maeneo ya mapungufu ambayo yameonekana mpaka sasa hivi, na pengine hata namna ya mamlaka ya rais yalivyo, pamoja pia na mamlaka ya makamu wa rais. Hii migongano kuja kuiondoa, nafikiri ndio kitu ambacho sasa hivi ni cha kutilia maanani zaidi.
Omar Mutasa hapo Kampala, katiba ya Kenya inavyoonekana iko katika mtihani mgumu sana sasa hivi, tukifuatilia hoja ambazo zinawasilishwa na mawakili wa pande zote mbili, kwa maana upande wa Rigathi Gachagua ambaye huu ndiye mlalamishi anayejaribu kubatilisha uamuzi wa baraza la Senate kumwondoa madarakani, na mawakili wa upande wa Rais William Ruto ambao wanajaribu kutetea uamuzi huo ili wapate yule mteule aliyeteuliwa Kithure Kindiki aapishwe na aingie afisini na aanze kufanya kazi. Unazungumziaje kuhusu mwenendo huu kuelekea katiba ya Kenya ambayo ilipitishwa mwaka wa 2010?
Nadhani bwana mwenyekiti, katiba ya Kenya sasa hivi ipo katika njia panda, na moja katika tatizo kubwa ninaloliona ni kwamba kuna baadhi ya watu, naweza kusema hivyo, kwamba wametaka kupurupuka kwa upesi kuona kwamba wanatimiza lengo lao wanalotaka kutimiza ili kuweza kumwondoa Rigathi Gachagua katika nafasi yake, bila ya kutafakari kwamba ipo katiba bado inampa uwezo bwana Gachagua. Rigathi Gachagua bado ana nafasi ya kuweza alau kujitetea yeye mwenyewe. Kwa hivyo sioni kwa nini walipurupuka upesi ili kuona kwamba wamweke Kithure Kindiki upesi upesi wakati Gachagua yuko hospitalini. Jambo jingine bwana mwenyekiti ni kwamba hapa kuna mchezo unaochezwa ninavyoona mie kwa upande wa bwana Ruto kwamba nadhani ameanza kuwagawanya au sasa hivi anawagawanya wale wanaojulikana kama Mount Kenya, kwamba kamuondoa mtu wa kabila moja na kaileta ile ile. Sasa kabila moja naona kama sasa hivi inaanza kugawanyika mapande mawili, kwamba mzee Ruto anacheza mchezo au viongozi wa Kenya sasa hivi wanacheza mchezo wa kuwagawanya kabila ambalo lina watu wengi wa Mount Kenya katika tatizo hili. Lakini bila shaka bwana Gachagua ana haki ya kusikilizwa. Kwa hivyo katiba isirushwe au isipindukiwe macho kwamba wasiangalie kupurukuka kupeleka mambo mbele kwa haraka haraka.
Hali hii Profesa Monda hapo New York, unaona inaiweka wapi Kenya katika mkondo wake wa kisiasa? Tumbo joto la siasa limeshuhudiwa sana na gumzo bado linaendelea sana miongoni mwa Wakenya.
Linaliweka Kenya pahala pagumu kisiasa, kwa sababu tukitafakari sokomoko hizi zinapoendelea kwenye mahakama, kweli shughuli za serikali zinaendelea vyema? Manake kwa wakati huu kuna hali ya sintofahamu, kuna pengo kwenye ofisi ya naibu rais, ingawa kikatiba bado Gachagua yupo afisini, lakini hawezi kufanya kazi, manake kikatiba shughuli zake nyingi atapewa na rais. Kwa wakati huu hawaongei, wamekinzana, kuna ile mori na chuki ya kisiasa ambayo sidhani inaweza kurekebishwa. Kwa hivyo swali ni hili, kweli shughuli za serikali zitaendelea vipi? Mwelekeo wa kiserikali utakuwa tena ni upi? Lakini pia tusisahau kwenye ile nyadhifa ya Kithure Kindiki kuwa waziri wa masuala ya ndani, kwa wakati huu tena kuna suala la kikatiba na kuna pengo pale, maanake hatujui kama Kithure Kindiki ataweza kuchukua nafasi yake ya kwenda kuapishwa kuwa mteule wa naibu rais, ama bado anashikilia ile nyadhifa yake ya kuwa CS wa ndani wa Kenya. Jambo hilo aliitwa bungeni, hakujitokeza. Kwa hivyo tena kuna pengo hilo kwenye siasa. Lakini tena kumalizia kwa ujumla kwa umma, nadhani inatenganisha sana umma kwa wakati huu ambapo uchumi ni hafifu, hakuna nafasi za kazi kwa vijana, kuna changamoto nyingi tu kwenye IEBC, yani ile jopo ya utendakazi ya uchaguzi, bado kuna pengo pale, na inazua tena zile mori za kikabila, kwa sababu ni kama jamii ya Mlima Kenya ni kama inaona kwamba wanajaribu kutengwa kisiasa, kugawanywa kisiasa, na ni kama taifa nzima inaenda tena kuipinga Mlima Kenya. Na nafasi tena ya upinzani haipo, manake kwa wakati huu ni kama Rais Ruto ameingiza upinzani kwa serikali. Nani kweli atachunga boma kuhakikisha kwamba serikali inaongozwa vyema?
Profesa, taifa la Kenya linavyoonekana limegubikwa na wingu zito ambalo yamkini linavuruga mazingira ya uwekezaji na juhudi za kutekeleza miradi ya maendeleo. Swala hili la Gachagua likiendelea, unaona linaathiri vipi kwa ujumla wake juhudi za kuchochea uchumi wa nchi na kuimarisha uchumi wa nchi, wakati wito ukiwa umetolewa kwa nchi za mataifa ya Afrika ziwekeze zaidi ili kuchochea uchumi na kuimarisha maendeleo?
Nadhani Unaweza kuliangazia kwa njia mbili tofauti. Kwa njia moja, kweli kuna masuala haya ya utendakazi wa serikali, kuna hali ya sintofahamu ya kwamba kuna pengo kwenye nyadhifa tofauti tofauti za kisiasa, pengo kwenye ofisi ya naibu rais, pengo kwenye ofisi ya CS wa masuala ya ndani ya ofisi ya Kithure Kindiki. Lakini pia ukiangalia kwa ujumla, inaweza kuwa ni kivutio cha wawekezaji, manake wanasiasa wanaoangazia, wanaofuatilia masuala ya Kenya na wawekezaji wanaona kwamba mahakama ni huru na sheria za Kenya, miundombinu ya kikatiba ya Kenya vile inavyoendelea kwa mataifa mengi ya Afrika, mataifa mengi yanayoendelea, naibu rais hangepata nafasi kuweza kusikilizwa kwa mahakama. Kwa hivyo pia kwa njia nyingine inaboresha miundombinu ya kikatiba na ile imani ya wawekezaji ya kwamba kuna uhuru wa wanahabari, uhuru wa mahakama, na pia ni jambo la kutia fora. Kwa hivyo kuna changamoto kwa upande fulani kuhakikisha kwamba kuna pengo kwenye serikali kuu na uendelezaji wa taaluma za serikali, lakini tena kwa upande mwingine kesi hii ni mchango mzuri sana wa kuundwa kwa miundombinu ya kikatiba, hususan kile kipengele cha Presidential Succession Act, yani sheria za utendakazi pale ambapo rais au naibu rais asipokuwa afisini itakuwaje?
Asante sana Profesa. Daktari Likaka, unamsikia hapo profesa anasema swala hili lina changamoto zake kwa upande mmoja wa shilingi, lakini kwa upande wa pili wa shilingi pia vile vile huenda likaimarisha ile imani ya wawekezaji kuona kwamba muhimili wa mahakama una uhuru, vyombo vya habari pia vina uhuru wa kuripoti, na Kenya inaonekana ni nchi ambayo inajiimarisha kidemokrasia na kujaribu kuimarisha pia katiba yake. Unakubaliana na hoja hiyo?
Mwenyekiti, mimi nakubaliana na hoja hiyo, maana Kenya ni Marekani ya Afrika. Kenya ni taifa ambalo limeweza kuendelea katika hali ya kidemokrasia, ingawa halijakomaa vile, lakini siasa zetu zimekomaa kiasi fulani. Tuna sheria ambazo tunafuata, tuna katiba mpya ambayo ni endelevu, ambayo sasa hivi tunaweka kwa mizani baada ya miaka 14 tuliyoyasisi mwaka 2010. Na ni nafasi nzuri kuona kwamba asasi za serikali zinatenda wajibu wake ipasavyo kisheria, na nafasi hii tena imetusaidia sisi kama wananchi wa kawaida, kwa sababu mwananchi wa kawaida anaweza kujifunza kila wakati, wakati mambo kama haya yanatokea na yenye yanaelekea kwenye mahakama, na tunapatia mahakimu wetu nafasi ya kuhakikisha kwamba wanatupatia nafasi mpya katika masuala ambayo ni tata, masuala ambayo hayajajitokeza vyema kwenye katiba. Kwa mfano, kipengee cha 145 ambayo tulisema kwamba kitatumika kumwondoa naibu wa rais. Sasa hapo ndio tunatarajia kwamba mahakama itatusaidia tupate ile sheria mpya ama mwelekeo mpya katika masuala mengi. Swala lingine kwamba swala la public participation, ushirikishi wa umma katika masuala ambayo ni ya kisheria, tunatarajia kwamba mahakama tena itatupatia mwelekeo. Hasa changamoto hizi zote tunapitia kwa sababu tuko na uhuru kuweza kuongea, kuna uhuru wa kuweza kujumuika pamoja, na tuna uhuru wa kuweza kuhakikisha kwamba viongozi wetu wanawajibika, na ni nafasi nzuri sana katika ukuzaji wa demokrasia, na hata hivyo itatusaidia kimaendeleo. Wakati haya yote yametulia, wale wako na imani na sisi basi watarejea waweze kuendelea kuegeza hapa na tuweze kuendeleza taifa pamoja.
Kwa tathmini yako daktari, ukiangalia hivi swala hili na wingu hili la kisiasa limewaathiri vipi wa Kenya katika maisha yao ya kawaida na gumzo mitaani wanavyozungumza? Najua kila mmoja kukicha yuko mbioni kujitafutia riziki zake za kila siku, lakini swala hili la Gachagua limekuwa likitanda katika anga la Kenya kwa siku kadhaa sasa.
Mwenyekiti, niseme kwamba Wakenya wanasononeka, Wakenya hawaridhiki na malumbano haya ya kisiasa kwa sababu serikali hii imekumbwa na matatizo makubwa sana, hasa swala lililojitokeza mwezi wa 6, swala la maandamano ya Gen Z na wale wa mileni waliposukuma wakaenda kwenye bunge wakaharibu mali kujaribu kuonyesha kwamba walikuwa na kadhabu na serikali. Swala hili limeweza kuathiri maisha ya kila siku, kwa sababu hapa hivi wakati tunalumbana kisiasa kwa sababu ya swala la kung'atua naibu wa rais, swala la ile kutekwa nyara ama kuchukuliwa kwa kiwanja cha ndege na kampuni ya Adani ambayo bado imeingia kwenye sekta ya kawi, Tunaona kwamba masuala haya, tuna tatizo la SHA ile ambayo ni sekta ya afya, tulitoka kwa ile NHIF kuingia kwa SHA. Haya masuala yote katika malumbano haya, mwananchi wa kawaida anajiuliza, je, nafasi yake ipo wapi? Na hii ndio unaona kwamba tuna wasiwasi kwa sababu serikali wanalumbana ama wanazingatia yale ambayo ni ya kwao kabisa, wanayafanya kwa haraka sana kuliko masuala ya mwananchi wa kawaida. Ndio hapo ndio tatizo kubwa. Malumbano haya tena yameenda kuleta wasiwasi za kikabila, hasa kwa jamii ambayo zinaishi bonde la Ufa, jamii ya Wakikuyu wanakuwa na wasiwasi kwa sababu wanaona kwamba walihusika kwa kuunda serikali na hapa hivyo wametengwa. Ndio hivyo hata wakati rais anapompatia Kindiki ambaye anatoka Mlima Kenya, bado kuna wasiwasi kwa sababu kuna Mlima Kenya Magharibi na Mlima Kenya Mashariki ambapo Kindiki anatoka kule. Na katika maisha ya kila siku mwananchi hafurahii kwa sababu wangependa serikali izingatie masuala ambayo yatamsaidia hasa kuhakikisha kwamba uchumi unaendelea, na uchumi ni kama umesoroteka kidogo.
Omar Mutasa, Daktari Likaka anazungumzia Mlima Kenya, eneo la Mlima Kenya upande wa magharibi na Mlima Kenya upande wa mashariki. Na mlima kama mlima unakuwa na mchango muhimu sana katika siasa za Kenya, na mlima unakuwa una mtu wao ambao wanakuwa wanamuunga mkono katika nafasi za urais na vile vile pia naibu wa rais na hata maeneo mengine muhimu katika uendeshaji na uongozi wa taifa la Kenya. Kwa hapa ambapo tumefikia sakata hili la Gachagua, ipi tathmini yako wewe ukiangalia ukiwa huko Uganda mwenendo wa siasa za Mlima Kenya na jinsi ambavyo zinaathiri mwelekeo wa siasa za Kenya kuelekea uchaguzi ujao? Bado tuko mbali.
Ukiangalia alipotoka hospitalini hivi majuzi, Bwana Rigathi Gachagua alitamka neno moja kusema kwamba wakati alipokuwa akimhitaji alikuwa naye, na wakati alipokuwa na shida Rais Ruto, Bwana Gachagua aliweza kumuitikia. Lakini ukiangalia hili swala, ndio niliposema kwamba alisema Bwana Gachagua kwamba sio mwisho wa mambo haya, nadhani ndio yanaanza tu. Matamshi kama hayo yameonyesha wazi kwamba Gachagua anatokea sehemu ya Nyeri na Kindiki anatokea sehemu ya Meru. Yote hiyo ni Mount Kenya, na tusisahau wakati ule walikuwa na mchango mkubwa sana wakati Rais Ruto alipokuwa anaingia madarakani. Mount Kenya au Mlima Kenya walifanya mengi sana kuona kwamba Ruto anaingia madarakani. Sasa hivi ikiwa haya mambo yataelekea hivyo, nadhani hatma ya Kenya, licha ya kuwa na uhuru wa kisiasa katika vyombo vyake vitatu, kwamba kila chombo kinajitegemea, mahakama inajitegemea, rais anajitegemea na bunge linajitegemea, nadhani kama wenzangu walivyozungumza mwanzo kwamba kuna tatizo linakwenda kujitokeza, watu kuanza kuharibu uchumi wa Kenya. Na hili ikiwa litatokezea, kwa sababu Bwana Gachagua akasema sio mwisho wa mambo haya ikiwa atatoka, lakini ni mwanzo wa mambo kwanza kujipika tena au kupuruka tena. Kwa hivyo bado hili ni tatizo kubwa, na hasa tatizo la Mount Kenya au Mlima Kenya. Bila shaka sasa hivi wanaonekana wamejigawa, ushafahamu. Hili ni tatizo kubwa, na tuombe tu kwamba pawepo maelewano, ikiwa wataweza kufikia maelewano, lakini maelewano yenyewe lazima bunge lirudi katika hali yake na mahakama irudi katika sehemu yake, na rais ajue wapi anaposimama katika swala hili.
Munale hapo Shinyanga unamsikia Mutasa akizungumzia siasa za mlima upande wa magharibi na upande wa mashariki. Kuna Waembu, kuna Wameru, kuna Wakikuyu ambao hizi ni jamii ambazo zinapatikana katika eneo la mlima. Zipo jamii nyingine pia za Wakenya ambao wengine wamehamia huko na wanaishi huko, lakini kwa asili yake hayo ndio makabila makubwa. Unaona kuna uwezekano kwamba kesi hii ya Gachagua, sakata hili linaweza likaligawa eneo la mlima katika mapande mawili makubwa ya kisiasa ama kambi mbili kubwa za kisiasa ambazo kwa siasa za Kenya huko tunakokwenda na hata hivi sasa yatakuwa ni mapande ambayo yanaweza akajiamulia kwamba sisi tunaungana na pwani kwa mfano na eneo la magharibi, halafu pande lingine la mashariki au magharibi liamue linaungana na upande mwingine. Unaona uwezekano huo?
Uwezekano huo unaweza ukawepo, na unaweza ukawepo kwa sababu ya wanasiasa, na wanasiasa kama tunavyojua, wanasiasa ni watu wa kucheza na fursa. Tayari tulishaona Bwana Eugene Wamalwa na Bwana Kalonzo Musyoka walikuwa wa kwanza kwenda kumuona Bwana Rigathi Gachagua pale Karen Hospital pale jiji la Nairobi. Inavyoonekana mwanzoni walikuwa wakimlaumu kwa kauli zake, lakini leo anakuwa mstari wa mbele kwenda kumshauri na kutaka ukaribu naye. Maanake tayari wanatengeneza mazingira ya kuja kumtumia huyu, kwa sababu huyu ni fursa na nyuma yake pia kuna watu. Nafasi aliyokuwa nayo ya naibu wa rais ni nafasi kubwa. Kwa hivyo kwa wanasiasa na ukabila huu uliopo Kenya pia unakuwa pia unachochewa na wanasiasa kwa sababu ya maslahi binafsi. Ndio kama hivyo, mwanasiasa wa eneo fulani anaona ili aweze kufanikisha vizuri aungane na mtu mwenye umaarufu katika eneo fulani. Kwa hiyo kwa swali lako ulivyosema ni sahihi kabisa kwamba muungano ule unaweza kawepo na kwa namna moja ama nyingine, lakini pia Rigathi Gachagua mwenyewe anaweza akatumika na kambi zilizoko nje kwa maana ya wapinzani kuweza kuwaongezea nguvu, kwa sababu tunajua kweli Kenya ni nchi yenye demokrasia. Kenya ni nchi ambayo ina vyama vingi vya siasa, tofauti na nchi kama Tanzania ambapo unakuta kwamba chama kikubwa kinakuwa ni kimoja. Kwa hiyo uwepo wa vyama vingi unatoa fursa hata kwa wananchi kutokulazimika kuwa tu kwenye chama kimoja. Mtu anaweza akaamua kuwa chama kingine na eneo fulani linaweza likawa wanachama chao. Ni vitu ambavyo kidemokrasia na katika ufanyaji wa maamuzi ni vitu ambavyo vinahitajika. Changamoto tu ambayo mimi naiona katika siasa za Kenya ndio hiyo ya watu kuungana kwa msingi wa kwenda kushinda, na ndio imeleta madhara haya ambayo sasa tunayaona kati ya Rais Ruto pamoja na Gachagua, kwa sababu walikutana wakaunda umoja, wakaunda chama ambacho lengo ni kuchukua madaraka, lakini kifalsafa hawajafanana, kimitizamo hawajafanana, kiitikadi hawajafanana. Sasa mambo kama haya kwenye nchi zilizoendelea sio rahisi kuyakuta, kwa sababu wenzetu wanaingia kwenye chama wanaamini kwanza falsafa ya chama na itikadi zake, na pia hata ile mitizamo ya watu. Sasa nafikiri pia hili pia ni fundisho kwa wanasiasa wa Kenya, Rigathi Gachagua mwenyewe na pia hata Rais Ruto, kwamba hii pia ni hatua mojawapo. Nakubaliana kabisa na Profesa Monda, ni hatua mojawapo ya kidemokrasia, lakini haipaswi kuishia hapa. Inapaswa pia iendelee kujengwa na kupunguza hizi tofauti za kimakabila hizi, ili mwisho wa siku sasa hivi vyama viwe ni vyama ambavyo vina msingi wa kidemokrasia na vina msingi wa kifalsafa na kimitizamo ya muda mrefu. Nadhani tuna matarajio pia Kenya itafika hapo, kwa sababu pale walipo sasa hivi bado wanazidi kwenda mbele, na changamoto wanazokutana nazo kama hizi pia ni changamoto pia za kuwajenga. Tunafahamu kwamba hakuna nchi iliyoendelea bila kupitia changamoto. Ujerumani yenyewe imepitia kwenye vita vikuu vya kwanza na vya pili vya dunia, na ndio maana leo utaona ni nchi ambayo ndio ina uchumi mkubwa zaidi katika bara la Ulaya. Kwa hiyo hata Kenya pia wapo kwenye hatua hiyo. Naamini kabisa kwamba harakati za kuvunja ama kupunguza ukabila zitafanikiwa, ingawa itachukua muda mrefu, kwa sababu kama tunavyojua pia eneo la Mlima Kenya limeanza kutumika kwa kipindi kirefu tangu wakati Rais Kibaki, hayati Kibaki anaingia madarakani pale, utaona ile ngome yote ya Mlima Kenya ilimuunga mkono. Kwa hiyo ni miaka mingi, ingawa pia bado naamini kwamba mabadiliko yatakuwepo na ukabila utaenda unapunguzwa taratibu taratibu.
Daktari Likaka, nisikie kauli yako na wewe kuhusiana na siasa za Mlima Kenya upande wa magharibi na mashariki. Si chuki ambayo inapandikizwa bila shaka kati ya pande hizi mbili. Hizi ni jamii ambazo zimeishi kwa pamoja kwa miaka mingi, na siamini kwamba kuna azma hiyo ya kujaribu kuwagawa kwa misingi ya mashariki na magharibi ya mlima.
Ni kurejesha kwenye historia kidogo. Kumbuka huyu rais aliyopo William Ruto ni mweledi sana wa siasa, na ni mweledi kwa sababu yeye ni mwanafunzi wa Rais Moi na Raila Odinga. Na hapo awali yeye alipokuwa naibu wa rais alihakikisha kwamba alikuja akaleta Mlima Kenya nyuma yake na akatumia nafasi hiyo kuingia kwenye serikali. Sasa hivi anajaribu kuugawa mlima kwa sababu amemweza kumtema naibu wa rais ambaye anatoka magharibi na akamchukua Kindiki ambaye anatoka mashariki. Pengine suala hilo anajaribu kulitumia kumsaidia kuhakikisha kwamba kuelekea mwaka 2027 ataweza kupata nafasi fulani kwa hawa ambao ni wafuasi ambao wanatoka upande wa mashariki. Lakini kumbuka, kwa sababu wasiwasi iliyojitokeza ni kwamba wengi wa wabunge waliona kwamba Gachagua ameleta siasa za mlima, na ndio hivyo wasipomng'atua yeye atawang'atua 2027. Ndio hivyo unaona kwamba kwa sasa hivi hata wabunge hawawezi elekea mashinani kushiriki na mwananchi wa kawaida, kwa sababu ile kura ambayo ilipiga kwenye bunge la wakilishi, basi wameona kwamba Mlima Kenya mwananchi wa kawaida amepoteza imani na wabunge, na ndio hivyo Siasa mzima ambazo zinaelekea 2027 itakuwa kwamba wale ambao watamshabikia Rigathi Gachagua huenda ndio watapata nafasi ya uongozi. Na hivyo tunaelewa katika siasa zetu ni kwamba hamna chama ambacho rais anatumia huwa anarejea nacho baada ya miaka 5. Na tarejea kwamba Mlima Kenya utajipanga, na kawaida yao huwa wanajitokeza katika namba nyingi kuhakikisha kwamba wanapiga kura, na hiyo ndio tofauti ambayo tunatarajia siku za usoni.
Daktari, kuna masuala ambayo yametajwa hapa kuhusiana na mkataba wa Adani. Gumzo kuhusu mkataba wa Adani bado linaendelea, lakini mpaka hivi sasa nafikiri gumzo hili limegubikwa na swala la Gachagua, na tumemwona Rais William Ruto akijitokeza na kutetea mkataba wa kampuni ya Adani. Mjadala mwingine ulikuwa pia vile vile unahusiana na bima ya afya SHA. Gumzo lilikuwa kubwa, lakini sasa hivi gumzo limepwaya, limegubikwa pia vile vile na suala la Gachagua. Halafu kuna mchakato wa kujaribu kufanyia mabadiliko katiba kuruhusu rais kutawala kwa awamu ya miaka 7 badala ya miaka 5, rais na bunge. Huu mjadala ulikuwepo, watu wakawa wanapiga kelele, na sasa hivi maoni, watu wanatakiwa watoe maoni yao kuhusu swala hili, lakini Wakenya wengi sasa hivi vichwani mwao swala la Gachagua ndilo ambalo limejaa. Kwa hiyo haya maswala yanaendelea, lakini hayana nguvu. Hili swala la miaka 7, rais kuja kutawala na bunge kuwa linakaa kwa miaka 7, likipita katika mazingira kama haya itakuwaje?
Kakangu, sisi tunatarajia kwamba tutatumia mahakama kuweza kujinasua kwa hii minyororo ambayo imeletwa na serikali ya sasa, kwa sababu swala ambalo linajitokeza ni kwamba rais aliweza kusukuma na kuleta mabadiliko katika sekta zote, ambapo imeleta changamoto kutoka kwa elimu, kwa afya na swala hili la kawi. Na tatizo kubwa ni kwamba huenda ni mpango wa serikali kuweza kuleta masuala yote mara moja ili mwananchi wa kawaida asipate nafasi ya kuhusishwa ipasavyo. Kwa sababu kwa mfano leo rais mwenyewe ameshabikia swala la Adani katika swala la ukawi, na hapo tena tunaona kwamba alishabikia masuala ya SHA. Wasiwasi iliyopo ni kwamba vipi rais hakuweza kutilia maanani masuala mawili matatu kuendeleza taifa, bali yeye anafanya mambo katika sekta zote. Kwa mfano, swala limejitokeza lile la ushuru wa nyumba. Mahakama juzi imeweza kuidhinisha kusema kwamba swala hilo liendelee kwa sababu imefanywa kwa njia ipasavyo, na mwananchi wa kawaida anaendelea kusononeka. Sasa swala kubwa ni kwamba je, mbona rais anataka kufanya mambo haya yote wakati mmoja bila kuzingatia kwamba uchumi wetu hawezi kukidhiri makali haya kuweza kuwekeza katika sekta hii zote? Na vipi Raila Odinga akajitokeza kwamba anatetea na kutetea hiyo kampuni ya Adani? Faida iliyopo ni wapi? Kwa sababu wasiwasi wetu ni kwamba Adani si kampuni ya India. Adani ni kampuni ambayo iko na Wakenya ambao wako na nia fiche, ambao wanatumia kampuni hii, kwa sababu tunamwona Adani tena amewekwa kwa swala la SHA. Kuna mambo fulani watafanya kule pamoja na kampuni yetu ya kitaifa ya Safaricom. Wasiwasi iliyopo ni kwamba mbona rais anafanya haya yote kwa mpigo, na ndio hivyo kuweza kwamba mengine yanakubikwa na masuala ambayo tunaangalia hasa wakati huu. Swala muhimu ni kwamba kila mtu anataka haki kwa Gachagua, sio kwamba tunamshabikia, si kwamba wanampenda, haki ama katiba iweze kutiliwa maanani. Na hapo ndio tunaona kwamba pengine serikali imefanya mambo haya kwa kukusudia.
Profesa Monda hapo New York, uko karibu na Washington, makao makuu ya Benki ya Dunia na fuko la fedha la kimataifa IMF. Sakata hili unaona ni kwa umbali gani linaweza likaathiri mahusiano kati ya taasisi hizi na Kenya kwa kuzingatia yale ambayo yanaendelea? Tumezungumzia hapo mambo mengi ambayo yanafanywa kwa wakati mmoja kuleta shinikizo kwa raia wakose hata nafasi ya kupinga ama kukubali ama kutoa hoja za maana. Swala la SHA, swala la Adani, hoja ya kutaka kuongeza miaka 7 ya utawala, halafu sasa hivi kuna juhudi za Kenya kufanya kampeni kuhusiana na juhudi za Raila Odinga kuwania wenyekiti wa kamisheni ya Umoja wa Afrika. Kampeni hizi ambazo mpaka hivi sasa zinagubikwa na swala hili la Gachagua. Na Kenya imesema lakini itaendelea kufanya matukio kadhaa ya kampeni kabla Raila kuzindua rasmi Novemba 8 mjini Addis Ababa nia yake ya kugombea kiti hiki. Vipi, unasemaje?
Mimi Ni fuko la fedha na wale washiriki wa maendeleo kama benki ya kimataifa, nadhani watatoa hoja zao sana sana, sio kwa masuala haya ya kikatiba au ya kisiasa, lakini pale ambapo masuala ya kikatiba na kisiasa yanapoingiliana na masuala ya kiuchumi, hususan uwezo wa Kenya kulipa madeni yake na kuweza tena kukopa zaidi kutoka kwenye fuko la fedha la IMF na pia kwenye benki ya kimataifa. Yaani ile hatari ya ongezeko la gharama ya maisha, ongezeko la ukosefu wa kazi kwa vijana, na pia hili suala la hatari ya Kenya kutoweza kulipa madeni yake kama vile ilivyofanyika kule Sri Lanka. Lakini pia vile kuna masuala haya mengi, suala la kashfa ya Adani, suala la SHA, suala la Adani kwa sekta ya nishati, hususan ile kampuni ya Ketraco walipewa tena nafasi ya kuweza kuwekeza kwenye sehemu ya nishati. Nadhani Benki Kuu na fuko la kimataifa litaingilia pale ambapo masuala haya ya kisiasa, tuseme shughuli hii ya Adani kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, kwenye sekta ya nishati, suala la SHA vile litaweza kudhoofisha uwezo wa serikali kuu kulipa madeni yake. Pale ndipo fuko la fedha litaweza kuingia pale na pia benki la kimataifa. Lakini sidhani hapa Washington watataka kuonekana ya kwamba wanaingilia masuala ya ndani ya Kenya ya kisiasa, manake hapo serikali ya Kenya tena itakataa katakata.
Omar Mutasa, Gachagua anazungumziwa asubuhi, mchana, jioni, usiku, na jina lake sasa hivi limekuwa maarufu. Wale wa Kenya ambao walikuwa hawamfahamu vizuri sasa hivi itakuwa washamfahamu, na Afrika Mashariki wale ambao walikuwa hawalijui jina hili la Gachagua sasa hivi wanalijua vizuri kabisa, na akitajwa Gachagua wanaelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kuna mkwamo katika utendaji wa serikali na uendeshaji wa shughuli zake mpaka hivi sasa, kwa jicho lako wewe ukiwa nje ya nchi.
Mkwamo upo, lakini kama ulivyotaja Gachagua sasa hivi hata mtoto mdogo sasa hivi tayari ameshafahamu nani Gachagua, kwa sababu taarifa ya habari, kila kitu kutokea Kenya utakuta kwamba taarifa zote ni Gachagua, Gachagua. Lakini kuwepo mkwamo upo, lakini hii ndio siasa. Siasa ndivyo inavyotembea. Haimaanishi panapokuweko mkwamo kwamba hauwezi kutanguliwa. Bila shaka lazima huo mkwamo itabidi ufanye nini? Utanguliwe, utolewe. Na kutolewa kwenyewe sasa hapo ndo kuna kizungumkuti kwamba nani atakayeuondoa. Gachagua ataweza kuibuka na ushindi au hatuweza kuibuka na ushindi? Siasa ya Kenya kama unavyojua bwana mwenyekiti, tunaambiwa siku zote bwana, siasa haina rafiki, siasa haina adui. Aliokuwa adui yako asubuhi anageuka rafiki yako, na alokuwa rafiki yako asubuhi ukikucha anakuwa adui yako. Kwa hivyo huu mkwamo ni jambo la kawaida ambalo lipo sasa hivi na lazima litafutiwe natija au litafutiwe njia ya kuweza kuliondoa. La sivyo, ikiwa halitoondoka kama tulivyosema au kama nilivyosema mwanzo kwamba hili huko mbele katika mustakbali tatizo hili huenda likajitokeza tena ikiwa bwana Gachagua ndo atakuwa tayari ashaondoka madarakani, ashaondoshwa, na kama tulivyosikia hapo awali mwanzo, mpaka hata wafanyakazi katika ofisi yake ambao wao sidhani kama wanahusika na tatizo hili kuweza kuwasimamisha kazi wote. Hili ni swala ambalo linaleta sasa hivi chuki baina ya Wakenya. Wakenya wana matatizo mengi bwana mwenyekiti. Rais Ruto aliwaahidi mengi ya kuwafanyia, lakini ninavyoona mengi hayo aliyoahidi naona sasa hivi kayasahau, kaingiza haya matatizo ambayo yanayoingia kama wenzangu walivyosema, kutaka katiba mpya, sijui wayuke miaka 7, sijui afanye nini. Yote haya sasa hivi anajaribu kuwatenganisha wananchi na huduma za kijamii ambazo ndio muhimu wanazozitaka raia wa Kenya, kuliko kuleta siasa hii ya kuchafuana sasa hivi.
Asante sana Profesa David Monda, ushauri wako wa mwisho kabisa.
Ushauri wangu wa mwisho kabisa ni hili: mlenga jiwe kundini hajui limpataye. Sokomoko za kisiasa Kenya zitaendelea kuendelea.
Haya, asante sana, asante sana. Naam, msikilizaji, basi hadi hapo ndipo tunakamilisha kipindi chetu cha maoni mbele ya meza ya duara, ambapo leo tulizungumzia tena sakata la kisiasa ambalo linaendelea huko nchini Kenya. Ni mchakato wa kutaka kumwondoa Rigathi Gachagua katika nafasi yake ya naibu wa rais, na Gachagua akiwa ameshakwenda mahakamani kujaribu kupinga uamuzi wa baraza la Senate kumwondoa. Mezani leo tumekuwa naye Daktari Luchetu Likaka kutoka huko nchini Kenya. Katika mji wa Shinyanga huko nchini Tanzania tulikuwa naye Tumaini Munale. Huko Kampala, Uganda alikuwepo Omar Mtasa, mwandishi wa habari na mchambuzi wa siasa, na huko mjini New York nchini Marekani tumekuwa naye Profesa David Monda, yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Mwenyekiti hapa Bonn nimekuwa ni mimi Josephat Charo. Hadi mara nyingine, kwa heri.